Barabara ni mshipa wa maendeleo, ikikatika damu husita kufika moyoni. Katika kila kona ya maisha ya kisasa, usafirishaji wa watu, bidhaa pamoja na huduma unategemea kwa kiwango kikubwa uwepo wa miundombinu bora ya mawasiliano. Barabara zilizojengwa kwa viwango sahihi, zenye alama za usalama barabarani zinazoeleweka, pamoja na usimamizi wa sheria hizo, ndizo zinazofungua njia za uchumi kukua na jamii kusonga mbele. Katika mazingira ambayo miundombinu hiyo ni duni na haipo kabisa, huibua msongamano, ajali zisizo na sababu, hasara za mali na uhai, na hatimaye kukwamisha wananchi kufikia ndoto zao. Wahenga walinena, mchumia janga hula nao kwake. Na katika barabara bila ishara, kila mmoja hugeuka kuwa mtafutaji wa haki yake kwa namna apendavyo. Hali inaweza kugharimu hata maisha. Kufuatia hali hiyo, meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Tabora, Mhandisi Rafaeli Mlimaji, ametoa wito kwa wananchi wote wanaotumia barabara mkoani humo kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kupunguza ajali na kuokoa maisha ya watumiaji wa barabara.
Kumekuwa na tabia kwamba barabara zikiwa nzuri, madereva bodaboda na magari wanakimbia sana, ajali zinatokea. Kwa hiyo sitegemei kwamba watafanya mtindo huo tuanze tena kuombwa matuta. Matuta, kujenga matuta ni gharama. Kwa hiyo watu tu watembee kwa spidi inayowezekana kuwa controlled, kwamba chochote kikitokea aweze kusimama bila kuleta madhara yoyote. Na kazi hii kimsingi tunafanya kwa kushirikiana na jeshi la polisi na wananchi wenyewe.
Akizungumza wakati wa ukaguzi wa upanuzi wa barabara ya Isike, Mirambo mpaka Malolo, Mhandisi Mlimaji amesema kuwa baadhi ya watumiaji wa vyombo vya usafiri wamekuwa na tabia ya kuendesha kwa mwendo kasi pindi barabara zinapokuwa katika hali nzuri, hali ambayo inachangia ajali nyingi. Aidha, Mhandisi Mlimaji amewataka wananchi kutoa taarifa wanaposhuhudia mtu akigonga taa za barabarani na kukimbia ili hatua stahiki zichukuliwe, kwani fedha za ujenzi wa barabara hizo zimetolewa kupitia bajeti ya serikali na kwa kutumia kodi za Watanzania. Hivyo kila mwananchi ana wajibu wa kulinda miundombinu hiyo.
Watu wanazigonga, watu wanawaacha. Mtu akigonga taa watoe taarifa ofisi za TANROADS au kwa kiongozi yoyote wa serikali akiwapatia zile namba kwa ajili ya kumfuatilia huyo mtu, na wajue kwamba aseti hii ni juhudi za Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan, na wajue kabisa haikuwemo kwenye bajeti, iliombewa na ikatolewa idhini kupitia fedha za Watanzania, na fedha hizi ni za hao wananchi wenyewe wanaofanya biashara na wowote ambao hata kama uko nyumbani, kwa sababu fedha za kutengeneza barabara zinatokana na makusanyo yanayotokana na mafuta. Kila mtu hapa anatumia mafuta kwa namna moja au nyingine.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi na waendesha bodaboda wametoa maoni yao kuhusu upanuzi wa barabara hiyo, ambapo wamesema hatua hiyo itasaidia kupunguza ajali kwa kiwango kikubwa, huku pia wakiipongeza serikali na wakala wa barabara kwa juhudi za kupanua barabara hiyo ambayo awali ilikuwa nyembamba na yenye msongamano.
Hapa awali barabara ilikuwa na changamoto, upande ule maji yalikuwa yanajaa sana, kwa hiyo ilikuwa abiria wanahangaika. Alafu cha pili, barabara ilikuwa finye, barabara imepanuka, hata kama unapopita kule na unapotoka kule unamuona anayetokea huku. Ni zaidi ya miundombinu tu imeboreshwa. Tunazidi kumshukuru TANROADS pamoja na SAMOTA.
Ilikuwa kwamba hata kupishana kulikuwa kuna shida kidogo, lakini kwa muda huu tunashukuru japokuwa bado haijakamilika na ipo kwenye utaratibu wa ujenzi. Ni kwamba tunapenda uendelevu au tumefurahia kwa harakati za mama, juhudi za mama, kwa jinsi muendelezo unavyoonekana, japokuwa bado haijakamilika.
Mpaka sasa tayari makutano ya barabara katika maeneo ya Isike, Mirambo mpaka Malolo yamewekwa taa, lengo ikiwa ni kusaidia kuongoza vyombo vya moto na kupunguza msongamano pamoja na ajali. Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike.